Basi kwa nafasi hii namkaribisha mkuu wa shirika Vikarieti ya Tanzania ili aweze naye kutupa neno la shukrani.
Mwashamu Baba Askofu Stefano Lameki Musomba, sio Msomba, ni Musomba. Mheshimiwa sana Baba Telesfori Mwenda, katibu wa askofu, na Mheshimiwa sana Uri Kinyerezi, katibu wa shirika hapa Tanzania, Baba Masingo abate wa Mheshimiwa sana Monsinyori Nikolaus Mlelo alinipa kipaimara huyu miaka hiyo. Mapadre wote mlioko hapa, watawa wa kike na kiume, ni wote viongozi waliopo hapa, tumsifu Yesu Kristo. Bwana mdogo ametoa shukrani, amegusa kila mahali. Nadhani kama kuna mtu amemsahau basi ni wachache sana amesahau. Na aliyowasahau pengine ni katibu wa askofu na katibu wa shirika ambao walikuwa wanazunguka zunguka hapa. Basi mimi nawashukuru kwa niaba yake, maanake mlikuwa mnahangaika sana siku nyingi hizo. Wapishi wanaokaa jikoni mara nyingi wanasahaulika kupewa shukurani. Na kwa sababu muda umeenda sana, baba, naomba niseme mambo mawili, kwa sababu umewapigilia sana bwana wadogo hawa, kama hawaja hapa hawata. Na mmoja akakosea akasema kwamba wao ni kwa kwanza kuwapatia upadre kwa shirika letu. Sasa wale wenu mkamwaibishe, mkaenda huko mkafanya fanya madange, baadaye waseme hawa walioparisha Askofu Musomba wa kwanza hawa ndio wanaomwaibisha. Na sasa mkafanye kazi mkafikia aliyowaambia. Mimi nikimaanisha niseme jambo la kwanza ni kuhusu nyinyi bwana wadogo, na mmepata upadre, lakini mwe wasikivu katika upadre wenu, na mnapoenda kufanya uchungaji mahali popote mtakapofanya, mwe wapole, mwe wanyenyekevu kama alivyomwambia Baba Askofu, mwe watu wa kauli nzuri. Padre ambaye hana kauli nzuri afai anaumiza waumini. Uwe na kauli nzuri, usiwe na majivuno. Padre mwenye majivuno ana imani za watu, unachezea imani za watu. Padre mwenye majivuno, maringo, muepuke hiyo. Ukianza kuwa na majivuno umepotea. Mtakatifu Augustino anasema dhambi zote zinaharibu, lakini dhambi ya majivuno inaharibu hata yale mema ambayo tunayafanya, inayachafua. Alafu watu wanapata ile tunasema ukakasi, wanakuwa na kichefuchefu wanapokuona padre. Padre usababishe kichefuchefu. Narudia tena, ni majivuno, kevu, na kila jambo mnalolifanya mlifanye katika unyenyekevu huo. Mnaona watu wengi sana wamekuja kanisani hapa kwa sababu yenu, wanategemea wapate mambo mema kutoka kwenu kama ambavyo walitegemea kuyapata kutoka kwa mapadre wote ambao tuko hapa. Walitegemea kwamba tuwe mapadre wema, mapadre ambao tunahudumia vizuri, mapadre ambao hawana majivuno. Mtawa au padre mwenye majivuno analeta ukakasi na anaharibu imani za waumini. Na kwa upande wa familia, tunapopata upadre hatujajitenganisha na familia zetu. Familia bado ina nafasi yake. Na nyinyi familia mkituona sisi mapadre tunakengeuka, mna nafasi, mnakuwa na nafasi ya kutuambia kwamba baba unakengeuka, na mtusaidie ili tuweze kufanya ule utume vizuri, kama ambavyo mmetushangilia hapa kanisani, mmeacha muda wenu mkaja, mnao wajibu wa kuendelea kuwatunza. Tunaendelea kuwa ni watoto kama baba na mama, tunaendelea kuwa ni watoto wenu, tunaendelea kuwa ni kaka zenu. Lazima tusaidiane katika kuishi upadre wetu.
Baba Askofu alisema vizuri tu, sisi wenyewe tusiwe chanzo cha mapadre kushindwa kufanya kazi yao ya upadre vizuri. Sisi wenyewe hasa sisi Wakatoliki tusiwe ni chanzo cha kuwafanya mapadre wetu washindwe kufanya utume wake, na tunapoona wanakosea na kama anaanguka tusiwe ni wa kwanza kurushia mawe. Sisi kama Wakatoliki tu wa kwanza kuwanyanyua na kuwaombea ili wapone, kwa sababu mapadre ni binadamu kama binadamu wengine, ni wanaume kama wanaume wengine. Narudia hiyo, ni wanaume kama wanaume wengine. Kwa hiyo lazima tuwasaidie wafanye kazi yao vizuri. Usimseme padre vibaya kama umemwona amekosea, muite, ongea naye taratibu, usiende kumpigia umbea huko pembeni. Ukamharibu akashindwa kuhudumia watu wengi. Baba amesema vizuri tu. Tusiwaweke mapadre kwenye vipochi vyetu tunawaning'iniza hapa kwa pani. Baadaye tunalalamika, tunaweka kwenye kipochi, kila saa tunawafungua tunawaangalia hapa hivi. Hawa sio mali ya mtu binafsi. Na hasa hawa wadogo wadogo wanaopata hapa. Na shida kwamba mapadre wenyewe ni vijana wazuri, wamenyooka vizuri. Si mnaona? Wamenyooka vizuri, wako vizuri, sio kwamba wamepinda pinda au wako vizuri na wanang'aa vizuri na. Kwa hiyo mmeshaamua kuwatoa, tusiwatake tena. Tuache wafanye kazi zao ili taifa la Mungu likue. Ili taifa la Mungu likue na tuendelee kuwasaidia. Narudia tena, tukishapata upadre, familia bado yuko, inabidi tuunge mkono itusaidie ili tuweze kufanya utume wetu vizuri. Haitoshi tu kushangilia hapa, tunashangilia hapa, baadaye tukishaondoka tunaondoka. Tukiwaalika mapadre kwenye jumuiya zenu parokiani, msiwape pombe, wapeni soda wanywe au juice. Wapeni soda au juice wanywe huko kujumuia, kwa sababu tunawawekea pale bia nyingi wanakunywa, alafu baadaye tunaanza kusema kale kapade pale cha pombe kale kana kunywa pombe sana, kanatandika ugimbi sana pale. Siwape pombe kwenye jumuiya, tuwapeni juice na soda. Ndio mapadre wananong'ona huko na wanasema tutaenda kumuona huko nje, ashatoka kanisani hapa, mtaenda kuniona nje huko. Lakini na sisi mapadre hasa nyinyi mnapoenda kwenye jumuiya, wakikuwekea bia 4 pale usinywe zote, kunywa hapo moja. Sio unakunywa zote mpaka unataka kubaki hapo hapo, kunywa moja, ikiwezekana kunywa glasi moja tu, ondoka. Waambie kupelekee nyumbani ukanywe nyumbani kwako, huko nyumbani kwako. Sio unakaa pale unakunywa mpaka wanaanza kukubeba tena, baba amesema yeye ana uzoefu, wanakubeba na kupeleka nyumbani. Hapa naongea mambo ya nyumbani. Baba Askofu alikuwa anaongea teolojia, mimi hapa siongea teolojia, naongea mambo ya huku mitaani huko. Yeye alikuwa anamungunya mungunya kidogo, lakini mimi na vizuri hapo, napigilia vizuri hapo. Na nyinyi mnapotoka hapa mmepata upadre leo, najua kesho kutwa mkitoka tutakwambia we hata kuita padre Onesimo, mwambie mimi ni padre. Na sio nilipata upadre juzi Jumatano kule Madaba, mwambie ndio nilipata upadre. Usianze kumwambia hamna ile hamna hamna, unafikiri nani upadre au uko upadre kivile tulikuwa tuna nani tu tuna nani. Mwambie nimekuwa padre, mwambie mimi ni padre. Na basi nzuri, mshukuru sana, wapatie kabisa na cha kuvaa kile. Kwa hiyo ukivaa kila mahali usikivue, baba amesema usikivue pale. Ninasema hayo mambo ya mitaani, ningeweza kusema sana lakini sitaki kusema sana. Kwa kumalizia mambo hayo, mapadre tuwatunze vizuri, kwa sababu watoto wamezaliwa kwenye familia zenu. Kama alikuwa anaiba mboga jikoni, nyinyi mnafahamu alikuwa anaiba mboga jikoni. Kama alikuwa anaiba maembe kwa watu huko, mnafahamu kwamba alikuwa anaiba maembe. Kwa hiyo msaidie, muwasaidie na mtusaidie ili tuweze kudumu vyema katika upadre wetu. Na narudia tena, mapadre, tunapokuja kwenye jumuiya zenu msitupatie pombe ili mtuseme, tupatieni juice na maji tunywe. Juice na maji tunywe. Ikishindikana kabisa pikeni wanywe supu, tunywe supu. Tuweze kuhudumia vizuri. Kuna matatizo mengi sana yanatokana na mambo ya pombe pombe hizo. Kwa hiyo nasema kwa wadogo hawa ili mwanze kujiandaa vizuri. Na kwa kumalizia, watu tuna njaa saa hizi, baba Tunakushukuru sana kwa kuja kutoka Dar es Salaam mpaka kuja huku. Unajua kwamba umekuja katika asili yetu ulipoanza huku huku. Kwa hiyo nadhani kuja kuacha baraka zako hapa ili apatikane tena askofu mwingine kutoka Madaba, huwezi ukajua, kwa sababu utakatifu unaanza hivyo hivyo. Pole sana kwa kazi nzuri uliyofanya hapa, na tunakaribisha tena kipindi kingine tena maeneo haya, ujisikie nyumbani uko na washirika wenzako na wageni wote waliofika, tunakaribisha sana mjisikie nyumbani, na tuendelee kuomba ili mwakani tena tukutane tena mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristo.